Mtoto wako, mtoto apeane kwa wazazi, story iishe. Hii kelele mingi ni ya nini mnafanya hapa?
Collins, wacha kuongea kama una akili.
Wewe wakati ulitoba Ivy
Wacha
No,
deni.
nikwambie kitu.
Diana Rose, I don't argue.
Wacha nikwambie, wacha niambie huyu
Collins,
Diana Rose.
Collins kitu. Nani
ngoja tu Collins, wewe wakati ulitoba Ivy deni, Ivy akupeleka cell, wazazi wako walikuwa hapo?
Diana Rose, I don't argue with my mother to No, mimi nawaambia what I think.
Mali safi.
Eh?
Mali safi. Let me say something.
Nawaambia what I think.
Let me tell Collins something because Collins is speaking from a place of ignorance.
Eh?
First of all, issues za watoto zinakuwa handled by the government, sio parents wa mtoto peke yake. Mtoto akiwa underage ni serikali inasimamia kesi, sio wazazi peke yake. Hiyo ni kitu moja unafaa kuelewa.
Na mtu asijaribu kunitusi.
Na hii story yenye unakuja hapa kusema ati medical record, unafaa ku not just talk about that because that has nothing to do with why Karembo amekuwa reported.
I am entitled to my own personal opinion.
Umesikia? So if you are entitled to your opinion, that does not mean
I am entitled to my own personal opinion. Number two, Diana Rose, Diana Rose, Diana Rose, Diana Rose, Diana Rose,
your opinion is what is why Karembo ameshikwa. Your opinion can be your opinion any day. Umesikia?
Guys, Collins
Unasikia?
you know very well.
and Diana Rose hatujua hapa
I respect
Na unajua it's very shameful.
kuargue. So,
We are talking about child issues and then somebody wants to But please, mimi hata ukitaka unitusi, wewe unanitusi kila siku.
No, I cannot argue with my mother's age mate. I respect you a lot. I respect you a lot. Yeah, you are my mother's age mate.
Do whatever you want to do.
It's an abomination. It is an abomination me arguing with you.
Nitusi, nitusi vile
I cannot argue.
Hebu ngoja guys, leo sitaki vita naumwa na kichwa.
unataka. Sikia?
I cannot. I cannot. I cannot.
Cheki. Collins, hebu nyamaza kidogo guys.
Nitusi vile unataka.
Na mnifollow.
Diana Rose.
Yeah?
Diana Rose. Si tumsamee yu Karembo alishafanya makosa, tumsamee tu.
Yes. Unaona? Wacha nikwambie kitu.
Mko na kona hiyo case, atoe hiyo case. Karembo,
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
kwani mtoto yako ndio Karembo alidinya Diana Rose?
Okoth Mariaba.
Eh?
Diana Rose huwa anauzia tu watu wenye wamekufa uoga.
Hapana, sometimes Collins lazima tuambie Diana Rose ukweli. Mimi Diana Rose, wewe ni rafiki yangu, lakini sometimes we have to tell you the truth.
Yeah.
Wacha kuangaiza mtoto ya wenyewe without evidence to prove it.
What is it? Wapi? Mali safi.
Guys, where Collins?
Mali safi, wacha nikuambie.
I'm mad na nimekasirika na Diana Rose, kama ana kazi aende gym.
Wacha nikuambie mali safi. Ineno. Wewe pia unafaa uelewe.
Collins, I'm mad because look,
Relax, relax, relax.
this lady called this guy called Karembo. This guy, wacha nikwambie, hata kama Karembo ni mdinyi.
Relax, mali safi. Let me tell you.
Karembo yeye ndiye anadinywa. Kama Karembo kama ni shoga, si yeye ndiye anadinywa.
Mali safi.
Yeye adinyi.
Bro, relax. Bro, relax.
Amefanya nini?
Relax nikuambie. Okay? Relax nikuambie.
Eh?
This is the issue. Ineno.
Eh.
Ingeni Diana Rose has always been involving herself on so many issues that are not yet successful. Okay?
Eh.
I have never seen a specific issue that she has followed up to the latter. Yani kama gik moko ma amerukia hii, amerukia ile, amerukia nani, ameuzia mtu uoga, amefanya nini and so forth. You know? So we are not yet sure what exactly wanaulizana Karembo, who exactly alidinywa na kadhalika na kadhalika. Yeah.
So let me ask you, Collins, how can you staki mtu na una evidence to prove that? By the way, mimi umuja Collins, mimi Dana Rose yuko hapa, nataka kuambia Diana Rose, please, wacha kuhangaisha huyu kijana. Mwache Diana Rose JB, mwache kuhangaisha huyu kijana was suffering when anakuwa anajaribu kutibu mamake juzi.
Mali safi. Mali safi.
Eh?
Unataka tu kupiga kelele ama unaongea tu?
Did you say Diana Rose na JB?
Are you just talking?
Si wewe nyinyi ndio mko kwa hiyo story.
Shida makosa ya Diana Rose ni gani?
Wacha nikwambie ngoja kwanza JB. Ngoja kwanza nimuulize.
Sie ni la nyinyi anaongea hii story.
No, makosa, anza na kumuuliza makosa yako ni gani?
Nyinyi mnaweza hii story ya Karembo.
Na wacha nikuulize.
Nataka niulize tu, Karembo alidinya mtoto yenu mgani?
Unauliza story ya kudinya, nani alikuwa anaongea Karembo kudinya? Nani aliongea story?
Na mbona mnahangaika mtoto wenyewe?
Na we unasema kitu hujui kwa nini?
Sijui because Karembo mnamhangaisha huyu mtoto.
But don't just talk. Do you know this is about a kid, a 14-year-old? Karembo alikuwa ameweka mtoto mdogo wa 14 years old kwa nyumba. Do you know that's a crime?
Do you have evidence Karembo alikuwa anadinya huyu mtoto?
We, nani amekuambia story ya kudinya?
Nani amesema Karembo alikuwa anadinya na Karembo ni
Can you prove it?
Nani ameongea story ya kudinya?
bottom?
Mali safi dhimos omera iwinjo dhimos.
Mbona unamhangaika? Mbona unamhangaisha?
Nani amesema Karembo alidinya mtoto?
Wacha kuongea vitu hujui.
Where are you getting that from, Malisafi?
Don't talk what you don't know. Where did you get that from? Mama, you're just
So
Why do you people
talking.
mnamhangaisha kwa nini?
like to run away with the lies zenye zinakuwa spewed now at my haters?
No, you're just talking because you can talk. Ama ni nini?
Mimi nime feel pain by the JB. Karembo alikuwa na mamake juzi.
Which pain na hujui kenye nafanyika? Una feel pain na kitu hujui?
Mali Safi, nauliza, where are you getting this from that kuna mtu amesema Karembo alikuwa na nini? Kwanza ukijua Karembo amekuwaga best yangu for long. Karembo alianza kuact slippery.
Na mbona mnamhangaika huyu mtoto? Huyu mtoto hajiwezi.
Ngoja kidogo,
Mbona mnamhangaisha?
Ati Sonkei anataka kukongesha.
nataka kukuuliza Mali Safi, nani amesema Karembo alikuwa na dinyo huyu mtoto?
Hey.
Bullshit. These women are bullshit. These two women,
So wacha ni Mali Safi, unataka
Mali
mali
kuongea
Safi, we are not
safi
ama unataka kuongea kelele
here for this
asitudanganye, hao
na Sonkei?
psycho woman.
wanawake ni wajinga.
Unataka kelele?
Mali Safi, do not up this psycho up here.
Guys, we just want to guys,
This is a serious issue.
I just want an abnormal discussion because Son K, wewe peleka hizo takataka zako huko.
You can't bring Sonkei na useme it's a normal discussion. Sonkei aende huko ako homeless, nikawatafutane na Ralph Muli walale chini ya bridge.
Son K, peleka takataka yako iko na hiyo suruali yake imetosana na flat screen.
Ala.
Eh? Eh?
Mali Safi, where are you getting this information from ati nani Karembo ame?
The information I'm getting from this app. Mimi wacha nikwambie JB.
Have you heard it from either Diana Rose or me or another person?
The information napata Diana Rose na wewe ndio mlianza na Karembo. How can you deal mtu without evidence jamani? Mnaangaiza huyu mtoto.
Mali Safi, wacha nikuambie kitu. Unapendanga kukua na haraka zenye hazina mbele wala nyuma. Unakuja hapa kusema ati nimesema ati Karembo amedinya mtoto. Where did you get that from?
But mbona mnamhangaisha?
You have a big platform. Let me tell you, you have a big platform.
Karembo amefanya nini exactly? Mbona mnahangaisha huyu mtoto mazee?
Let me tell you something.
Huyu mtoto hajiwezi.
Wacha nikwambie. Unataka nikujibu kitu amefanya ama do you want me to tell you?
Mtoto amefanya nini?
No, do you want me to tell you or not? Nataka nikwambie.
Hebu tell me.
First of all, in Kenya, it is a crime to harbor a minor.
Eh?
Hauruhusiwi hata wewe sahii kuweka mtoto mwenye ako below 18 years kwa nyumba yako kuishi na yeye. Crime number one. Number two, ukishaambiwa na polisi uko na mtoto, unafaa kusalimisha mtoto kwa polisi. Uko utoroki. Polisi walitafuta, waliambia Karembo asalimishe mtoto, akusalimisha mtoto.
I don't come out.
Alitorosha mtoto, polisi walienda kumtafuta, alikuwa ametoroka na mtoto, alafu akabando mtoto, mtoto akakuwa rescued na polisi. Those are the crimes. Umesikia? So when you're getting angry, kuja kushout hapa, don't do it because you can have people who are viewing you and you just mention my name. You need to understand the root of the thing.
Diana Rose, mimi umri yake ndio nikoja akiwa mad. Karembo alikuwa na mamake recently. Do you know this guy alikuwa na host mamake kutibu mamake? Are you aware?
Hiyo mimi wacha nikwambie hizo vitu hazinijalishi. Kitu inanijalisha kuna minor.
So are you aware of that? So anataka muhangaishe kama asa produce mtoto.
I really, let me tell you, Mali Safi,
Mbona mnamhangaisha?
Karembo hajaproduce mtoto, Karembo ako on the run mpaka sahi. Na kitu unafaa kuelewa ni the law, what it says. Unajua, unafaa kuelewa what the law says.
Karembo alikuwa kwa live leo.
Alikuwa kwa live, so kama ako kwa live, siende akajisalimishe kwa polisi.
So mtu ako kwa live ako on run.
Oh, kwani huwezi kuwa kwa live na uko on the run?
Let me ask you. Mtu uko on run na bado nakuja kwa live na naongea.
Zie.
It's very possible. Why? There's nothing different. There's nothing wrong with that. People can be on the run.
Mimi Dada Rose nakuomba.
Kuwa ati mnatumia jina ya Diana Rose.
This guy, wacha ni kwa, do you know the reason why inaweka emotion? This guy niliona kisago la mamake.
But you guys, let me ask you, why do you think it's important for you to protect Karembo and not a child?
Umeona?
Why do you think a child should not be protected but an adult?
Okay. Mimi I'm protecting Karembo because mnastaki Karembo without evidence to prove. Karembo kama aliosu msichana.
Okay, let me ask you, kama hakuna evidence, kwa nini Mali Safi, kama hakuna evidence, kwa nini anakataa kujisalimisha police station?
Kama aliosu kijana. What is evidence? Kwani aliiba huyu mtoto? Karembo. Karembo. Huyu ni Karembo au ni takataka ya wapi? Karembo. Karembo, unmute. Usio yeye.
Ati mtoto si wako. Shi.
Yes.
Ni nini mbaya? Uko on run na uko hapa.
If come again, Malisafi.
Nikuulize.
Yeah.
Huyu mtoto ulimuiba?
Sikumuiba na as long as sijapata barua yoyote kwa askari.
Pressure chini, pressure chini. Karembo,
Wacha alete pressure, wacha alete
Yeah.
ukikuja kwa nyumba ya wazee unakuwa pressure chini.
pressure.
Hebu explain what's happened.
Unasikia?
Ehe. Umeweka wengine tena uko nao hapo. Nyinyi hata wasaidiwi.
Acha nikwambie mali safi na nataka kushuka. Unajua kuna watu wanajaribu kuonesha Karembo ya kwamba hakuna kitu amefanya. And this is what I'm going to say. Mimi I don't care if people decide to be hateful, watu wajaribu kuleta na matusi na manini. The fact is Karembo alihost a minor, akahaba minor, akatransport minor. Kama hakuna kitu amefanya, ajisalimishe police station. That is all.
Lakini Diana Rose muda anajificha jana bado anakuja live.
Mali safi. Mali safi, niko na swali.
Malisafi, let me make this clear. Anyone unaenda ku up hapa in the name of shouting at Ikwe Mboka, me and Diana, we are going to drop.
Period.
We are supposed to have a meaningful, we are not in any mood of shouting.
I was having viewers hata before ukuje. So no. We are, wacha nikwambie mimi nimewapa hapa because do you know the reason why nimeongea about this story? Karembo alikuwa na sababu na mamake mpaka mamake amekuwa kwa kiti. Juzi hapa.
Malisafi, hebu ongelelea the current situation. Wacha kuongelelea, kila mtu ana struggle na vitu zake. Unataka kuniambia sahii ukiua, wacha nikuulize
So umejua I feel pain Karembo.
Mali safi.
Malisafi, sahii ukiua kwa sababu umekuwa na past ya kustruggle, tutasema ni sawa umeua juu umekuwa
Mali safi. Mali safi.
But kuua ni kitu mimi nasema mimi
ukistruggle. What's wrong with you?
Mali safi.
nimeua.
Mali
I'm
But this
safi.
giving an example.
is JB, we are talking about things you unastaki Karembo without evidence.
Mali safi. Mali safi,
Well, Mali
Unaeleza mtoto wenyewe kwa nini?
patia Karembo microphone.
Mali safi, let me tell you, wacha kureact, wacha nimekuuliza swali moja. Umejua it is a crime to harbor a minor in Kenya? Umejua? Are you aware?
Hiyo maana ilikuwa mtoto wako Dada Rose.
No, nakuuliza tu, do you know?
Mali safi, fanya aje? Ah, mali safi, fanya hivi.
Are you
What
Since when
aware?
kind of argument is that,
Karembo,
umekuwa children?
Malisafi?
patia Karembo microphone.
Na?
I explain circumstances and which alihaba minor.
Karembo. Karembo. Karembo unmute.
Yes. Nime unmute.
Mambo. Ni nini mbaya?
So Malisafi, niliripotiwa.
Kwa mimi naona tu mambo yako left, right and center.
Love it.
Nini mbaya? Hebu explain.
Yeah, so mimi nilienda kwa JB Kiparangoto kudance.
Aha.
Nywele imemea mtu wangu.
Bahati mbaya kamera ikazunguka.
Aha. Aha.
Yeah, babe.
Hao ndio wale waliinsist mtoto akuje kwa kamera.
Aha. Aha.
Yeah. So venye ring light ilizunguka,
Ah.
venye ring light ilizunguka, unasikia?
Aha.
Mtoto akaonekana kibahati mbaya kwa kamera.
Aha. Aha.
Sai mtoto ako kwao na bado hawa wanaendelea kunithreaten.
Aha.
Ya, wanaendelea kunithreaten. Leo nimekuwa kwa human right.
Aha.
Leo nimekuwa kwa human rights. Nimekuwa kwa human right, kwa ofisi ya human rights.
Aha. Aha.
So nimeachia hapo. Siingii deeper. Nimekuwa kwa ofisi ya human rights.
So Karembo ulistakiwa juu ya nini?
Huyu Diana Rose anasema sijui nililala na mtoto na kuna mpaka recording.
Hey, hey.
So Karembo uko sawa
Alisema nililala na mtoto na kuna mpaka recording.
Ay, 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 ay.
ulifanyia mtoto munyandusi? Karembo.
Karembo, wacha kudanganya eh?
What is the meaning of molesting?
What? Imagine mali safi.
What is the meaning of
Sijakujua hivyo.
Mali safi,
Stop lying now.
molesting where Diana Rose? You said
mali safi, this is a lie.
Stop lying.
Karembo had a minor in the house and he was molesting that minor in the house.
Ebu mute ni mjibu.
What's the meaning of molesting where Diana Rose?
Ebu mute kwanza niongee. Let me respond to what alikuwa
What is the meaning of Diana Rose?
Okay, wait, hebu
amesema.
What's the meaning of molesting?
ngojeni Karembo uko na nani hapo?
Ebu ako na watu wenye wana mislead hapo. Let me tell you something. Na respond kwa kitu yenye amesema.
Kuna mtu anani mislead Diana Rose. Leo nimekuwa
Wacha niseme kitu mali safi. Mali safi, wacha ni respond kwa kitu yenye amesema.
kwa nini? Kwa human rights.
Naweza respond mali safi ama?
Dana Rose respond, eh?
I'm going to respond to what Karembo has said. Hiyo kitu yenye amesema ndio na respond sahi. First of all, hakuna mahali nimesema Karembo amedinya mtoto. Kama iko alete recording. Number two, the kitu umekuwa accused of ni harboring a minor, transporting a minor and exploiting a minor. Hakuna pali nilisema Karembo amedinya mtoto. Number three, Karembo, hakuna ofisi ya human rights itakuprotect. Umesikia? There is no office for human rights that will protect a child predator. Na kama unajiamini.
Hakuna kitu umefanya, jisalimishe kwa polisi.
Malisafi, niko na swali. Karembo, huyu mtoto ulimuokota kwa barabara, ulimuiba, ulimuabduct ama can you give us circumstances under which this kid?
Ah.
Sikumuokota, alijileta kwangu mwenyewe. Alitoka kwa beshte yake.
Aha.
Yeah. Akakuja kwangu.
Aha.
Yeah.
So, wewe ulimestakiwa na makosa gani?
Diana Rose alinishtaki.
Karembo, mimi wacha nikwambie Karembo, huwa tunaongea.
Hapana, tuongeagi sana.
Do you know the reason why hapo nifungua live kuongelelea? Because I see you ile last month ukistruggle na mamako because mbona vile una struggle. So umejua naona unastakiwa bila sababu.
Yeah.
Huu mtoto we Karembo,
Malisafi, umesema anashtakiwa bila sababu.
sababu gani? Kuishi na mtoto kwa nyumba? We Karembo akienda polisi kotini anaseme
Wacha nikuulize Malisafi. Let me tell you, Malisafi, you have a very big platform. Don't misuse this platform kufanya vitu ya ujinga. Wacha kusema hapa eti Malisafi, wacha nikwambie kitu.
Because unataka kujoin wale wengine kunini kupiga Diana.
Don't lie to Karembo.
Very shameful.
It's very shameful. Don't. I've said the reason why Karembo anatafutwa na polisi. Nimesema ukiwa hata wewe sahi, mbona hujaishi na mtoto? Unaweza chukua mtoto mwenye ako below 7 18, mtoto mwenye anaenda shule, unaishi naye kwa nyumba yako, unakaa naye na mzazi wake ajui pali yuko. Can you do that, Malisafi? I'm asking you.
so Karembo,
Yes, Malisafi.
hujua ukikuwa open, mimi kesho naweza kuja na gari nikubebe nikupeleke police station.
No, Malisafi, wazazi wa huyu mtoto nao wanasema.
Wala I can do that because there's tomorrow naweza kuja na gari nikubebe like kama anatakikana wapi Diana Rose?
Wazazi wa huyu mtoto wanasema.
Police station gani?
Tembwa police station na ile kitu ameshtakiwa nayo ni harboring a minor, which means kuchukua mtoto bila idhini ya wazazi, na mtoto alikuwa anakimbia, mtoto wa 14 years.
Karembo, uko na nani hapo? Tomorrow tunaweza kutafutia lawyer to report near the police station. Waseme umekosa nini? Umestakiwa juu ya nini?
Mali safi, take your time.
Yeah, exactly.
Umeona?
Take your time, my friend. Take your time. Utajiingiza kwa, usijaribu kufanya kitu kama hiyo.
So the question is because Karembo,
Yeah.
so huyu mtoto ulijua watu wako walikuwa wanamtafuta?
Mamake aliconfess mpaka
Malisafi, Malisafi, the reason why I'm here is to set the record straight that no one has accused Karembo kulala na yule kijana.
Eh?
Na Karembo, it's very very wrong kusikiza haters wa D unajaribu kunini kuspread narrative ya uliaccuseiwa.
Na mali safi.
Karembo, ni lini Diana alikuambia umelala na mtoto?
Karembo, hebu kidogo. Mali safi. Si kama wazazi wa huyu mtoto wako.
Haizi jibu hiyo.
Si huyu
I hate liars.
Lakini pia sio poa kumwekelea Diana Rose ati alilala na mtoto.
mtoto
Mpaka amenitusi, ananitusi huyu Karembo
Diana Rose amesema hivyo.
Hiyo ndio influence ya huyo kijana.
kila siku
Guys,
Hii
wananitusi kwa sababu ya
why are you
story ingeisha
kitu yenye yeye mwenyewe
guys
kitambo.
amefanya.
wanaweka maneno ndogo ikuwe kubwa pia hivi in TikTokers? Munaingiza mtoto kwa shida na hutamsaidia.
Ati wanamweka kwa live, ananitusi, ana host watu wananitusi for something that is in police record. To harbor a minor is a crime.
Mali safi.
Eh?
Fanya hivi, okay?
Eh.
Because Diana Rose anasema yenyewe there's a bigger you never know who is watching. Fanya aje? Kama huyo mtoto medical report inaonyesha hakuwa molested ama hakudhulumiwa, si wazazi wako mtoto wako. Mtoto apeane kwa wazazi, story ishe. Hii kelele mingi ni ya nini mnafanya hapa?
Collins, wacha kuongea kama una akili.
Wewe wakati ulitoba Ivy
Wacha
We
deni.
nikwambie kitu.
We,
Wacha nikwambie, wacha
Diana Rose, I don't
Collins.
niambie huyu Collins kitu.
argue with Diana Rose.
Na ni
Ngoja tu Collins, wewe
Diana
mali safi.
wakati ulitoba Ivy deni, Ivy akupeleka cell.
Rose, I don't argue with your mother to be.
Wazazi wako walikuwa hapo?
No, mimi nawaambia what I think.
Mali safi.
Eh?
Mali safi, let me say something.
Nawaambia what I think.
Let me tell Collins something because Collins is speaking from a place of ignorance.
Eh?
First of all, issues za watoto zinakuwa handled by the government, sio parents wa mtoto peke yake. Mtoto akiwa underage ni serikali inasimamia kesi, sio wazazi peke yake.
Hiyo ni kitu moja unafaa kuelewa.
Na mtu asijaribu kunitusi.
Na hii story yenye unakuja hapa kusema ati medical record, unafaa ku not just talk about that because that has nothing to do with why Karembo amekuwa reported.
I am entitled to my own personal opinion.
Umesikia? So if you are entitled to your opinion, that does not mean
I am entitled to my own personal opinion. Number two, Diana Rose, Diana Rose, Diana Rose, Diana Rose, Diana Rose,
your opinion is what is why Karembo ameshikwa. Your opinion can be your opinion any day. Umesikia?
Guys, Collins
Unasikia?
you know very well.
and Diana Rose hatujua hapa
I respect
Na unajua it's very shameful.
kuargue. So,
We are talking about child issues and then somebody wants to What, please, mimi hata ukitaka unitusi, wewe unanitusi kila siku.
No, I cannot argue with my mother's age mate. I respect you a lot. I respect you a lot. Yeah, you are my mother's age mate.
Do whatever you want to do.
It's an abomination. It is an abomination me arguing with you.
Nitusi, nitusi vile
I cannot argue.
hebu ngoja guys, leo sitaki vita, naumwa na kichwa.
unataka. Unasikia?
I cannot. I cannot. I cannot.
Cheki. Collins, hebu nyamaza kidogo guys.
Nitusi vile unataka.
Na mnifollow.
Diana Rose.
Yeah?
Diana Rose. Si tumsamee yu Karembo alishafanya makosa, tumsamee tu.
Yes. Unaona? Wacha nikwambie kitu.
Mko na kona hiyo case, atoe hiyo case. Karembo ako na case against you because this kijana ana struggle.
Wacha Karembo, wacha nikwambie Malisafi, I can tell you those things.
Ame learn lesson, eh?
Sikiza. Haja learn lesson yoyote, ananitusi, ana host lives akifuatana na mimi akidanganya nimesema amedinyana na ni uongo. Mpaka leo amekuwa akidanganya ati nimetuma watu wakavunja duka yake. Vile unamwona amekaa hapa. This is a pathological liar. Ako kwa live anadanganya ati nimetumana wezi
We, Karembo uliona Diana Rose
Karembo, is that true?
kuvunja
akipigwa
Okay, Diana,
Karembo, hiyo ni ukweli?
duka yake.
nimechoka na kelele zako.
Karembo, ni ukweli?
Fanya chenye unaweza fanya ukikasirika.
Karembo, ni ukweli ulisema ati Diana alitumana duka yako ikavunjwa?
Ah, Karembo. Karembo, Karembo, wacha nikwambie Karembo,
Umesikia vile anaongea?
Ni ukweli?
ngojeni kidogo guys.
Yes.
Diana, sijakuwa home so siwezi jua.
Karembo. Wacha Diana Rose kidogo.
Amesema hivyo.
Guy.
Karembo, I want to tell you something. Nimekuwa na cases ya police case and ikifika mguu 12, no one will help you. I just want to tell me through. Anataka kuambia hiyo kitu for free, no school will teach you that. I'm busy with police cases left, right and center. No one will help you ikifika. Hata hawa tumekaa nao kwa hiyo room, hautaona hata moja. So Karembo, please, do you know the way those people pushing this issue at last nilikuwa vile you struggle with your mom. That means there's no anyone is except you. Lower your pride chini. Hakuna mtu kama according to understanding, hakuna mtu alisema ulinyandua mtoto. Ulifanyia mtoto mnyandu si kweli? Si kumfanyia?
Iko hivi, Mali Safi, I respect you.
Eh.
JB aliona mtoto akikatika kwa kamera akulalamika.
Eh.
Diana, grudge yenye Diana ako nayo na mimi, wewe nyamaza, I am the one who am talking.
Karembo, Karembo ngoja. Karembo tulia, tulia.
Quiet, shut up.
Karembo, Karembo, the moment niliona yule
Nimeomba mic, nyamaza.
Guys, simwache JB,
mtoto ndio nilianza interrogation.
Nimeomba mic, nyamaza.
simwache Karembo amalize.
Don't lie.
Nyamazeni, nimeomba mic.
Haya, so Karembo maliza.
Listen, so grudge yenye inafanya Diana ananipiga vita ni juu nilichamba Black Cinderella.
Shine.
Hiyo ndio kitu inafanya.
What makes you oh, Karembo first?
Karembo, nili raise concern. Hakuna vile niliacha ule mtoto akadance.
JB kidogo tu. Yeah, Karembo, what make you think?
Ah, Malisafi, call that lie out.
Karembo, what make you think hiyo ndio maana Diana Rose amekufuata?
So Diana ananipiga vita juu nilichamba Black Cinderella. Diana, kitu naweza fanya, wacha polisi ifanye kazi yake. Full stop. Na nimeenda.
Enda kabisa. Na hakuna Amerika unakuja na hakuna human rights itakusaidia. Enda. Kama unajiamini hakuna kitu umefanya, jisalimishe police station. Don't just yap on TikTok.
Najisalimisha police station wakati hata polisi janita.
Jisalimishe police station.
I know polisi
Mali safi, mali safi,
Jisalimishe.
natafutanga mtu akikosa mpaka WhatsApp unatumiwanga message.
Mali safi, don't worry. Before the end of the day tomorrow.
mali safi,
Sijatumiwa hata message ya kunionyesha polisi na kutafuta
Mali safi.
mali safi.
Mali safi,
kuja Kaptembwa police station
Karembo, mimi nilikuwa nataka kukusaidia.
before the end of the day tomorrow, we will be saying a different
unatafutwa na polisi. Unasikia?
Thank
Ah, mali
story.
you.
safi, mali safi fanya aje?
Yeah, sijapata hata message.
Na OB, na by the way mlitafuta policy fake.
Before the end of tomorrow.
Na OB inafaa kuwa na jina ya mtu.
Sahi ni saa ngapi?
For your information,
Sahi ni 3:33.
OB yenyewe ni fake.
Diana Rose.
Kesho
OB ni fake.
Hey!
3:33, a time like this,
Fanya chenye unafanya.
OB ni fake.
tutakuwa tunasema story nyingine.
OB ni fake, haina hata jina yangu.
Unapigana na mtoto, unapigana na watoto wadogo.
Asante
OB hata haina jina
Unapigana
sana Mali Safi, wacha ni drop.
yangu.
mashoga.
But I think Kenya, Nana Rose, I think Kenya pia mtu akitafuta police anasamoniwa, areport police station.
Kesho. Yes. Alikuwa summoned, alipigiwa simu
Ni mali safi.
Mali safi
akazima.
Sijasamoniwa, sijatumiwa hata message.
fanya aje? Mali safi.
Alizima simu.
My
Mali
So Karembo, do you
line.
Safi huyu
think
Nimezima simu na simu
alizima simu.
Karembo ngoja.
yangu iko on.
Alizima simu wakachange mpaka namba mara mbili. Huyu alizima simu.
Karembo.
Simu yangu iko on. Mali safi, chukua simu.
Alizima simu.
Mara mbili.
Mali safi, chukua namba, nasoma namba hapa live
Karembo,
Mara mbili.
live.
Karembo, Karembo, Karembo itika,
Chukua another phone na unipigie.
Ati anakuja America.
Karembo itika nikuulize.
Ati human rights.
Karembo itika nikuulize kitu. Karembo, Diana nipatie mic kidogo.
So Karembo guys.
Diana nipatie mic
Karembo.
JB, nyamaza JB.
kidogo.
Mimi nataka kuona polisi
Ah, eh,
Ati anakuambia
imenisummon,
ngoja kidogo.
unyamaze. Angalia hii kitu.
imeniita Kaptembwa
Siwezi nyamaza
Look at this thing.
police station, imenitumia message.
wakati umeniekelea vitu, ngoja kidogo.
Angalia hii kitu.
Karembo, let me ask you a question.
Oh.
Nataka kuona polisi imenisummon.
Umesema
Wacha kunithreaten, mmeshinda
We,
Karembo,
Nenda police
guys, hebu ngojeni Karembo
mkinithreaten hapa.
station.
kidogo. Karembo
Mnanitesa
Wacha
sasa kwa samoniwa.
tesa bure hapa mkinithreaten kwa threaten hazina kazi.
Wait, ngojeni kidogo.
enda police station, wacha kupiga kelele.
Oh, ngojeni kidogo.
Siwezi enda police station kama
Karembo,
Okay.
sijasamoniwa.
Enda police station, don't wacha kubweka kwa
Ngojeni kidogo.
Malisafi, can
Siwezi enda police
TikTok.
I ask you Karembo a question?
station kama polisi
Enda police
Tumgoje.
hajaniambia unahitajika.
station.
Simgoje.
Enda police station, wacha kupiga kelele.
Karembo nikuulize. Usasamoniwa any summon from the police station to report?
No. No.
Alisamoniwa, akapigiwa simu, akaabandon mtoto akatoroka.
Hakuna mtu alinipigia. Hakuna mtu alinipigia.
Aliabandon mtoto akatoroka. Malisafi, don't buy this liar.
Hakuna mtu mali safi.
Aliabandon mtoto akatoroka Kaptembwa.
Hakuna mtu alinipigia simu.
Kama hakuna mtu amemsummon, let him release himself kwa polisi.
And wacha nikwambie.
Diana Rose alituma mtu alete mob justice wakuje kuua
Kama alisema hivyo, kama hakuna
Diana
Karembo.
polisi mwenye amemsummon,
alituma mtu aliletea mob justice.
Alituma mtu na
enda
Just
kama zile post mlipost Facebook jana
ujisalimishe police station saa hii.
So Diana Rose,
zilienda wapi?
Kama unajua hakuna.
Hizo post zote mlipost jana zimeenda wapi?
are you the complainer of this case?
The Malisafi, I am not, listen.
Zimedropiwa.
The mother of the kid was there and a person mwenye ana reside in Kenya ndiye alienda akareport huyu Karembo because aliona hiyo live. Na nimekuambia Nyasaye
Kitu ilifanya nikatoroka Diana.
Karembo, are you already summoned na
Mali safi,
Kitu ilifanya
police station uende?
Mali safi.
nikatoroka because ulinitumia mob justice.
Ulitoroka kwa sababu ulikuwa unafanya vibaya. That's why. Unaweza kuhost minor.
Ulinitumia mob justice. I want to clear my name.
Hakuna mob justice ulitumiwa.
Ulinitumia mob. That's
Ulitumiwa mob
Ati
why nilitoroka.
wapi? Ulitumiwa mob wapi?
ulitumiwa mob justice.
Wapi?
Ulinitumia mob.
Wacha nikwambie,
Ulinitumia mob justice.
Guy,
hakuna mtu alikutumia mob justice, wewe liar.
where?
Lakini mali safi.
Diana,
Unajua kitu Mali safi
Karembo,
ulinitumia mob
Kwani
you are a liar.
alikuwa anajaribu.
mob justice unatumiwa aje?
Imagine ati nilimtumia mob justice.
Okoth Mariaba.
Eh.
Muongo. Do you know what he's
Okoth Mariaba sio kwa baya lakini
Yes.
trying to do? Ona, Mali safi, there are some people wenye wamemdanganya ati akianza kusema eti anakuwa
People never plan to do
Wacha
targeted.
mob justice to anyone.
nikwambie, I want to be honest. Karembo angekuwa anatafuta na polisi angesapatikana. That's number one.
ne Okoth Mariaba kuna kitu hujui, kuna kitu hujui.
Exactly 100%.
Number two.
Ah, Mali safi ito uoyo, aido kito uoyo.
Wacha nikuambie mali safi. Wacha nikuambie.
Si mimi nimesema sikuwa nimejua.
Mali safi, wacha nikuambie.
Ito
Mali safi, wacha
Hakuna.
uoyo.
nikuambie. Hii TikTok wewe hii TikTok.
Unataka Malisafi alale side yako, haezi lala.
Ito
Karembo,
Malisafi
analala side yangu ni kwa
hebu nyamaza.
tembea kila
kitanda.
Mali
Sema
tembea side yako.
safi.
Collins. Eh?
Mali safi, umejua wacha nikuambie kitu watu wataki kusema hapa. Hii TikTok kuna watu wanatoa watu na nyoka yenye imekufa.
Aha.
Sijui wewe itakuuma, itakuuma, itakuuma.
Nyoka inakufa wewe hata unaelewa Children's Act ni nini?
Ile kitu iko hapa ni ile kitu iko hapa ni kama huyo Karembo kuna mtoto wa mtu.
You are just yapping. Wewe unaongea tu hakuna kitu umesema. Karembo ajisalimishe police station.
Diana Rose, nikiongea unanyamaza. Mimi nikiongea mafietu wananyamaza.
Period. Enda ukajisalimishe.
Nikiongea mafietu wananyamaza.
Hakuna kitu unasema about ufietu
Kolo,
No, but
wewe.
Siwezi
you are not the
angalia kama mtoto amekula
Hauelewi chochote.
mother of the child.
jisalimisha kama
watermelon please.
Hakuna kitu
You are
sijasamoniwa na
unaelewa.
not the mother of the
polisi.
Hii si
child.
Na Fanta.
content.
Mtoto sio wako.
Diana, let me tell you, siwezi
This is not content.
Mtoto hata sio wako. Why are you concerned?
jipeleka polisi kama sijasamoniwa.
Karembo, I can assure you by tomorrow at this
Why are you concerned?
Lata, naomba dakika lata.
time.
Lakini mtoto hata sio wako, wewe inakuhusu aje?
By tomorrow at this time, Karembo, mark my words.
Mtoto sio wako, mama mtoto wako baki tuongee.
By tomorrow at this time, you'll be saying a different story.
Mtoto mwenyewe
Nimekuambia mali safi.
Kolo, siku expect hiyo na
sio wako.
Mali safi, mark
unalea mtoto mvulana lakini
No,
my words.
huoni anything wrong.
lakini KB mtoto sio, siwache
Ah.
Unalea
Mali safi, mark
wazazi wafuatilie
mtoto mwenye
my words.
kesi.
Awacho ni kawuono.
unanyimanga mpaka Fanta.
By tomorrow at
No,
Unanyimanga mtoto mpaka
this time,
awache
watermelon.
there'll be a different story.
mzazi a take over the case.
Kolo, hebu angalia kama mtoto amekunywa Fanta yako.
Mzazi a take over the case.
Unasikia?
Hebu nikuulize Diana Rose.
Mzazi a take over the case.
Yeah.
Hebu nyamazeni.
Ai.
Diana Rose, wewe ndio umestaki Karembo.
Sio mimi nimemshtaki. Kuna mtu mtambo
And what the interest uko nao
Sasa inamuhusu
mwenye alimshtaki.
kwa hii kesi?
aje? Sasa kelele mingi anapiga ni ya nini kama hajamstaki?
Collins, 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 ukuwe na heshima kidogo pia, unaelewa?
Unaongea na nani wewe? Uwe ginga? Iloso ginga? Unaongea na nani?
Nyima huko. Mimi Diana Rose hakuna kinaweza hawezi nifanyia yeye.
We loso koda Collins. Iwinjo? Don't talk to me.
Diana Rose, there's nothing you can do me. Hawezi ni mimi hawezi niuzia uoga.
I'm not the watermelons in your fridge.
Collins,
Don't talk to me.
Hakuna kitu unaweza nifanyia Diana
Collins,
Mimi
Rose.
I think hii
Ai.
hakuna nakufanyia nini sasa wewe
issue
Ai.
gigolo?
Hakuna kitu unaweza nifanyia. Ai.
What can I do to a gigolo honestly?
Mimi sio kama kina Karimu naweza uzia uoga.
Ndio nakuuliza nitafanyia nini gigolo?
Nini? Polisi mundiani.
Nafanyia nini gigolo?
Ai. Mimi hakuna kitu unaweza nifanyia hata wewe.
Mimi nafanyia nini gigolo?
Mimi hata
Unajua di most of these men wenye anadai
hebu guys, leo unaumwa na
Mimi
wako straight
kichwa, guys, leo
nafanyia nini
hakuna kitu
wako pia.
mgonjwa kidogo.
gigolo?
unanifanyia. Mimi
So
What do I do with a gigolo?
hakuna kitu
Karembo, Karembo,
Mali safi niulize kenye nataka kuniuliza.
hakuna kitu unanifanyia.
I want to talk to Karembo.
Na nimekuambia mali safi, unless Diana Rose is another one, by tomorrow at this time TikTok will be saying a different story.
Magonge.
Asenyisi nitie.
Kwani tumesikia ngapi?
Karembo, Karembo.
Koro ng'ama wiye ng'ich mokia kata Children's Act ni tiwacho ang'o?
Karembo.
Ng'e kata gima Children's Act wacho. Koso dhogi emichiego, igolo dhogi.
Karembo, Karembo. Karembo.
Ng'e kata the
Mimi leo naumwa na kichwa, sisikii poa. Nasikia mjusi inaniwaza.
Ng'ama dhogi wuoyo nikech iyudo ni ji nyalo wuoyo.
So guys, nani Karembo?
Wewe Diana, kila kitu mpaka video zako ziko human rights.
Na wewe usiniite wewe na wewe ni child predator. Don't call me wewe Diana na wewe unahaba minor.
Video zako ziko human right. Unasikia? Fanya chenye unafanya na US si ya mamako.
Usiniite hivyo. Usiniite na ndio ninafanya. Kesho angalia New Citizen.
Achia polisi kazi yake, US si ya mamako.
Angalia news ya Citizen kesho ukose kama uko.
Guo
Ngoja kesho news.
niweke. Uzuri hizo vitu zote you are too late.
Ngoja news ya Citizen kesho, na nimekuambia hakuna mtu atakusaidia.
Nisha report. Huko kwa human right kila kitu mpaka hiyo Citizen iko huko.
There is no Human Rights Commission yenye itakuprotect as a child predator.
Fanya chenye unafanyanga ukikasirika. Fanya chenye unafanyanga ukikasirika, madamu.
Hakuna human rights organization that will protect you.
Mimi sio wale wenye unatishia.
There is nothing.
Unasikia? Nilikuwa nimenyamaza, nimevumilia.
Hakuna.
Nilikuwa nimenyamaza, unanithreaten,
Jisalimishe kwa polisi kama unajiamini.
Hello.
unanishinda umenithreaten.
Kama unajiamini, enda ujisalimishe.
Unashinda umenithreaten.
Sitaki vita.
Enda ujisalimishe kwa polisi.
Nimekwambia US si ya mamako. Na ufanye chenye unataka.
Unaita mama ya nani?
Full stop.
Kumandina.
Unaita mama ya nani? Unataja mama ya nani? Unataja mama ya nani?
Guys, this is what I want to say.
Zlet.
This is my platform and I know what to do. Huwezi niambia huu nipandise huyu nipandise huyu, sitaki violence hapa. Because I know kuna kitu, kuna issue, ni kuna watu nikipandisa hapa itakuwa story nyingine.
Kanisa imeenda.
So stop calling me kuniambia what to do. The reason why tuna discuss the issue is Karembo. Na Karembo pia mi naona umekuwa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.